President looking after 54 million people kuja kusimama na sisi kwa sababu tumepoteza mmoja out of 54 million. It is great respect. Na hiyo heshima lazima irudishwe na heshima. Hiyo heshima lazima tuipatie familia. Hao
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a. Na mpenzi mtazamaji, kuna haya matanga ama hii matanga imekuwa pale Western Kenya Malava, baada ya mbunge ambaye anaitwa Injendi something ambaye ameweza kufariki. Tunaipea familia pole na tunasema makiwa sana. Lakini mpenzi mtazamaji, kitu ambacho nataka leo tuzungumzie ni kwamba matanga haya ambayo yamekuwa pale Western, imebidi ya kwamba Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, aje kabla ya matanga kutengenezea Rais William Ruto njia ili aweze kufika kwenye matanga hayo, kwa sababu pengine ya dhana ya kwamba pengine wananchi wangekuja na hasira, pengine hawangetaka kumsikiza na mambo kama hayo. Na je, mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani katika taifa la Kenya ya kwamba je, ni sharti wale ambao ni viongozi wa maeneo fulani kwanza watengeneze njia kwa sababu ya rais ambaye, mpenzi mtazamaji, sheria ama uzoefu wetu kama taifa la Kenya tunasema the presidency is the symbol of the national ile ambayo ni uhusiano ama ule umoja, national unity ni symbol ya umoja, kwamba rais hafai, mpenzi mtazamaji, kutengenezewa mapito kwa sababu tayari anapofika maeneo fulani anafaa kuwa yeye ndiye kusema, rais ambaye ana power anafaa kukubalika kwa sababu the symbol of the national unity, mpenzi mtazamaji, si kitu tu cha kuchezea. Kwa hivyo je, mpenzi mtazamaji, kuna video nitakuwekea ya Honorable Moses Wetangula, the Speaker of the National Assembly, pale ambapo anasema kesho rais atakuja, jaribuni kubehave, onyesheni heshima, amefanya favor. Mpenzi mtazamaji, sijui kama hayo yote yanafaa kuwa yazungumziwe na ni rais wa taifa ya Kenya, taifa la Kenya. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, lakini kabla sijakuwekea video hiyo, Moses Wetangula, the Speaker of the National Assembly, akijaribu kuwabeg wa Kenya wa maeneo hayo kujaribu kubehave kwa sababu rais atakuwa. Mpenzi mtazamaji, does it mean kuna shida? Lakini kabla sijakuwekea video hiyo, mpenzi mtazamaji, chukua simu yako tupige kindly, utupige support kwa kudial star 802 hash, account uweke 845124, star 802 hash, account uweke 845124 na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Mpenzi mtazamaji, sijui unafikiriaje, maoni yako ni gani concerning na Moses Wetangula kujaribu kumtengenezea rais njia ili Wakenya wajaribu kubehave? Is it ni kitu ambacho kinaonyesha kuna issue katika taifa la Kenya ama ni system ile ambayo pengine tungesema ni protocol ya kwamba kiongozi fulani anapokuja lazima wale wadogo wake wakuje watengeneze njia. Je, unafikiria Moses Wetangula alikuwa na obey ile ambayo tunasema ni protocol ama kuna tatizo katika taifa la Kenya ambalo, mpenzi mtazamaji, the president ama the presidency ama the president as a symbol of the national unity hadi wa Kenya hawajafahamu vizuri. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, lakini unaruhusiwa kuyapa pale kwa comment, tuandikie pale, utupige support, subscribe, comment na ushare. Ninapokuwekea video ya Moses Wetangula akiwa beg wa Kenya, jaribuni kubehave, rais atakuwa ametupea favor, ameacha kazi zingine, ameacha Wakenya milioni 54 akikuja hapa. Lazima Moses Wetangula, mpenzi mtazamaji, angekuja kutengeneza mapito kwa sababu ya rais, ama ni kitu ambacho kinafaa heshima ya rais ama ile ambayo tunasema ni presidency, heshima ya urais inafaa kuwa automatic. Je, ni lazima Wakenya wabembelezwe kumtii rais ama wajaribu kumheshimu rais ama ni kitu ambacho kinafaa kukuja natural? Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a, hapa ni PAP TV. Support tu ni kuchukua simu yako star 802 hash account 845124, star 802 hash account 8451. Hebu msikize Moses Wetangula akisema oh wa Kenya, oh wa Kenya. Mpenzi mtazamaji, tupe maoni yako pale.
Mission rambirambi yetu imeletwa kwa familia. Kwa niaba ya Bunge ya Kitaifa nilituma speech yetu kwa kanisa, na kesho tutakuwa hapa. Tunataka tuonyeshe heshima kubwa. It is not easy for the president looking after 54 million people kuja kusimama na sisi kwa sababu tumepoteza mmoja out of 54 million. It is great respect.
Na hiyo heshima lazima irudishwe na heshima. Hiyo heshima lazima tuipatie familia. Hao ndio wamepoteza zaidi. Enywe khunyala khwayinga sana enjesi khupa chilomo khupa chilomo nekhurekukha. Mayi niyo ocha khukona ne kumubili kuno paka muchuli khusikha. Ewe olacha onywe kumalwa oche upe liro ne family ili nende stress. Nikimalizia, Rais alitutuma, tumeleta message yake mama, tukimaliza takupatia. Na nataka kushukuru kwa njia ya kipekee wabunge ambao niliweka kwa kamati ya kulinda hii matanga. Mbunge wetu kutoka engineer alikuwa wapi? Ulikuwa mbunge kutoka kule Limuru. Tuko na mbunge wetu wa hapa Mama County, tuko na Mheshimiwa Wangwe. Wao na Shinali ndio wameendesha hii matanga kwa niaba ya sisi wabunge, na Nabii Nabwera ambaye hayuko hapa. Wamefanya kazi mzuri, and I want to encourage you, kesho hata mimi nikianguka mkuje msimamie hivyo. Juzi nimempoteza mama, nyote mlikuja. Na leo nimekuja na gavana wetu na wabunge wa bunge la Bungoma wote. Hata khwarera ne unwe chikilo zaidi ya 400. Kesho wachinjie watu ambao wanaomboleza rafiki yetu. Na tutaendelea kusimama pamoja. Mama, yale yote ambayo bunge inaweza kukufanyia following the death of your good husband, tutakuwa mstari wa mbele kukurahisishia ili mambo iwe sawa sawa. Bandu befwe kulimalilisi, efwe babenywe sebaliyo bandi ta. Omwana wo akhaba nali ne chingosi, akhaba limina ne likha busa, akenda ayikila chiloma ang'ang'aya busa, somwateyo waenja omulayi wabene tawe, omwene oyu omwana woniye. Basungu babola bali, if you don't get the one you love, you love the one you have. Na sisi ndio mko nao, hamutaenda mkopeshe wengine huko nje. Kwa hivyo tupendane, tuwe na heshima. Mimi na huyu Musalia hamjawahi kutuona tukitukana watu kwa matanga, but we are objects of ridicule sometimes. Lakini sembolanga bandu ndi Yesu kabola ali, forgive them, they know not know what they are doing. Lakini nekauluma kabisa.